Ya wageni.
Mjini. Eh.
Bye.
Aben.
Naomba unisindikize sokoni.
Okay.
Baba, ngoja nimchukue mgeni niende naye sokoni.
Haya, mwenda kidogo mnawahi kurudi.
Haya.
Sio kwenda huko mnazura zura tu hata bila maana, mnawahi umechelewesha mgeni.
Nawahi. Haya baba.
Sababu amechoka, yawezekana.
Haya. Bye. Naomba utangulie kidogo mara moja.
Salama. Pendo.
Bei. Vipi?
Sawa.
Kwema lakini.
Kwema.
Za siku.
Nzuri.
Umepotelea wapi?
Mimi nipo. Sawa. Pendo. Huyo naye ni nani?
Huyo ni mtoto wa baba mdogo.
Sasa mbona tumeahidiana kuna wawili tu nimekuja na mwingine?
Sasa ule muda natoka kwamba naenda nataka niende sokoni, kaniambia nisindikize.
Haya basi, mimi tuachane nayo sasa. Vipi sasa?
Kuhusu nini?
Tulivyoahidiana bwana na wewe, mimi mwenzako hapa nishajisikia bwana. Mimi nadhani huu ndio muda mwafaka. Hatuwezi kupata muda mwingine kwa sababu na wewe uko busy sana.
Niwahi nyumbani.
Hapana. Utawahi tu. Kwa hata mimi sitatumia muda mwingi.
Sawa.
Naomba sasa tuondoke. Nikubalie.
Haya.
Umekuwaje?
Tumbo inaniuma.
Umefanyaje? Na mwenzako yuko wapi?
Nimemwacha sokoni.
Anafanya kazi gani?
Sijui.
Aisee. Sasa alijua kwamba unaumwa au umekuja tu mwenyewe?
Amna. Kipindi tumeenda kule sokoni
Mkawaje?
tukawa tumetengana kidogo.
Jikaze mwanangu, jikaze. Jikaze, jikaze, jikaze. Jikaze.
Ile ngoma iache kabisa.
Ngoja nikuwekee pato tamu kidogo. Omwoyo gwendere amaisha gakome omuyala kajiume anye nkamubwira anye nikwenda sana lakini hatakuelewa sijui kurwaki mbona hata kunyenda amaisha ganu wangulabo masikini kweli ni tabu bumasikini jamaa ni tabu oli hata kunyenda batikenda bajiela jela oli jikomeni kajo kuiwilira ni soka ya hali tupu hali tete. Sasa hivi watu wameshakuwa watu. Shangaa sana jamaa yangu, yaani kidogo tu hata kionjo.
Cha mtoto hiyo, ngoja nikupe sasa ya kwangu.
Sawa,
Tibe, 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 tibe. Anye ntakulya manumbu gakunanta. Anye ntakulya manumbu gakunanta. English kozi bibi yako mchokozi kani kuta nimekaa kani tuka na matusi yasiyonifaa mimi. Kisa mimi nimekozi. Vipi dada, mbona unataka kutupita utuoni?
Nyie vipi? Sisi ni njia. Napita.
na maongezi na wewe.
Mbona?
Ndugu wanaukoo, nafikiri leo Mwenyezi Mungu ametukusanya hapa, tumekutana wote pamoja hapa leo kulingana na matatizo yaliyotokea hapa kwa mdogo wangu. Nafikiri baada ya mazishi uwaga kuna kikao tunakaa kujadili yaliyopo na matatizo mbalimbali ambayo yatakuwepo kwa wajumbe. Kwa maana hiyo, mimi napenda nikiweke wazi kikao hiki, lakini nahitaji kuongea maneno yafuatayo kuhusiana na binti yangu. Binti yangu ametoka nyumbani kwangu, anakuja kwa baba yake mdogo akiwa hana mimba. Nashangaa leo ninamuona ana mimba. Hii mimba imetoka wapi? Au bwana mdogo alikuja huku akamfanyia biashara, au akamuuza ili apate hela? Kwa nini? Na hii mimba imetoka wapi? Pili, hajapata kunipa taarifa yoyote wala kunipigia simu. Najiuliza sasa, mdogo, hii mimba ya binti yetu imetoka wapi? Na hujanipa taarifa, ina maana unafahamu taarifa hii uifahamu, au wewe mwenyewe ulitengeneza mazingira ya kuwa na biashara kwa binti yetu? Ndio.
Mwenyekiti, asante kwa kuniruhusu kuzungumza. Unajua mwenyekiti, hapa tuko msibani na mmetukusanya hapa kwa ajili ya kikao, na kuna ajenda ambazo mmeziandaa kuziwasilisha kwetu. Sasa baba, mimi naona kwamba mnajibishana tu nyinyi hapo na baba ndogo, na mnakuingiza mada nyingine ambayo sidhani kama ni katika ajenda. Lakini baba, kumbuka kwamba huyu amemaliza kumstiri binti yake. Sioni sababu ya kuanza kumsonkomola maneno.
Ni kweli mkubwa wangu, binti yako alikuja kwangu hapa kunisalimia, na kweli hakuja na mimba. Binti yako ana mimba, lakini nilikuwa na majukumu ya kutokupa taarifa. Sikupa taarifa kwa sababu na mimi nilikuwa na shughuli zangu za binafsi ambazo sikuweza kupata muda wa kukupa taarifa. Kwa kuwa basi na yeye mwenyewe yuko hapo, Naweza tukamuuliza au atuambie hiyo mimba aliitoa wapi.
Wewe bwana mdogo, unaponiambia kwamba ulikuwa na shughuli zako za kutonipa mimi taarifa, kwa maana hiyo unataka kuniambia hili swala unalifahamu vizuri eh? Au pengine ulikuwa unapewa hela bwana? Kama hakukupewa hela, kwa nini usinipe taarifa? Kwa kweli hili hujaniambia bado, sijakuelewa. Naomba nikuelewe vizuri. Mtoto huyu ametoka kwangu, hana mimba, wala sijamuona na mwanaume. Leo wewe anakuja kwako mtoto wangu anakuja kumsalimia baba yake, alafu wewe mtoto anapata mimba, ukaelewa kwamba mtoto ana mimba, lakini ukawa na shughuli zako zinazokufanya usinipe mimi taarifa. Ina maana taarifa hizi unazifahamu vizuri. Kwa hiyo ninaomba uniambie vizuri, sijakuelewa. Sisi bwana, watoto wetu waga hawapewi mimba nje. Leo wewe umekubali mtoto wangu apewe mimba nje, na wakati hajachumbiwa. Watoto wetu wanachumbiwa, sio kupewa mimba nje ya ndoa. Sasa uoni kwamba umetuaibisha? Wewe umeniaibisha pamoja na binti ameniaibisha pamoja na ukoo wote. Kwa hiyo mimi sikuelewi.
Baba, mbona sielewi? Mi naona tungejitambulisha kwanza.
Wewe kabla hujaongea lolote lile, naomba uvue miwani yako.
Sawa baba.
Wewe mwanangu, haya tunayoongea hapa umeona hayafai, ila kujitambulisha ndio unajua kwamba yanafaa. Kwa kuonaje? Kwa hiyo kumbe hata haya unayafahamu wewe. Napenda mimi, sitaki upuzi, nasema hili lieleweke, hakuna lingine. Kama mmeshirikiana basi mtaniambia na baba yenu.
Asante sana. Kwanza nawashukuru nyote mko kwenye kikao hiki. Nyie ndio wazee wetu. Sasa sio unamgombeza huyu mzee na wakati mwenye mimba yuko hapa atuambie. Asanteni sana.
Mjomba, mimi nilikuwa naona tujitambulishe kwanza, maana kaka hapa ameniambia kuwa huyo ni wifi yangu. Sasa hata sielewi tena namuona hapa. Kwa hiyo tujitambulishe kwanza. Kwanza naona sura ngeni tu hapa, sizielewi. Naomba tujitambulishe kwanza tujuane.
Jennifer, nafikiri hapa tuko kwenye kikao cha ukoo. Umekuja kukushangaa wakati wanakuta una mimba. Kwa hiyo utuambie aliyekupa mimba ni nani? Kwa sababu baba yako naona ananisonga mimi na kuniambia mambo machafu kana kwamba mimi wakati ulipokuwa natembelea nilikuwa napajua. Kwa hiyo nataka utuambie kwamba mimba nani aliyekupa.
Mwenyekiti, mimi ninaomba kwa sasa tusimamishe ajenda zote zilizo mbele yetu na tujadili swala la dada yangu hapa. Kwa nini amepata mimba? Kimetokea nini baada ya kufika hapa kwa baba mdogo na ameondoka nyumbani yuko salama? Jennifer, usitaki kutuchanganya akili yetu. Unanijua vizuri sana. Ninaomba utueleze. Umekuja kusalimia kwa baba mdogo alafu unakuja kufanya ambayo hajakuleta. Jennifer, nakupenda sana mdogo wangu, lakini kwa hili Lazima uniambie hii mimba ni ya nani? Jennifer. Mdogo wangu, kwa nini unatudhalilisha? Kwa nini unatudhalilisha mdogo wangu? Mdogo wangu umekuwa kwenye maadili mema. Naomba uniambie hiyo mimba ni ya nani? Kabla sijakupasua pasua na kuzivutavuta hizo nywele zako. Mshenzi wewe. Kwa nini Jennifer umeamua kunidhalilisha mdogo wangu? Kwa nini? Jennifer,
Mume wangu, ina maana huyu dadako?
huyu ndio dada yangu wa pekee ninayempenda.
Mume wangu, yule ni babangu mzazi mimi.
Sija kusikia vizuri, unasemaje?
Ndiyo, ni kweli, yule ni babangu mzazi.
Baba, mmeamua kuvuruga huu ukoo kabisa nyinyi wawili. Baba, mmeamua kutuvuruga sasa. Baba mdogo, huyu mimi ni mke wangu. Halafu leo hii inakuja kujulikana hapa nyumbani kwamba ni mtoto wako. Mnashindwa kutukusanya, kututambulisha. Baba, mmefurahi sasa. Mmefurahi na mdogo wako yeye mmefurahi. Tuoane sasa ukoo, mmefurahi sasa. Hatujamaliza swala la Jennifer mdogo wangu ana mimba. Tena imekuja kujulikana hapa mke wangu kipenzi ati ni mtoto ni...
Baba, walionipa mimba ni hawa hapa.
Baba,
I want problem.
hiki kilichotokea, haya matukio yaliyotokea kwenye familia yetu ni uzembe wenu baba, serious. Nalia na nyinyi. Watu tunaoana kwenye ukoo hatufahamiani. Kwa nini baba mnafanya hivi? Mdogo wangu anapewa mimba, Jennifer mdogo wangu anapewa mimba. Anabakwa. Baba, haya matukio yaliyotendeka katika familia yetu ni uzembe wenu wazazi wetu. Ni uzembe wenu wazee. Angalia sasa, tunaoana katika ukoo sisi kwa sisi. Mke wangu huyu hapa, kumbe ni mtoto wako baba. Haya, Jennifer mdogo wangu kapewa mimba, tena waliompa mimba tena ni watoto wako vile vile baba. Mngekuwa mnatukusanya tunafahamiana, haya singetokea. Haya, sasa hivi mnafanya nini sasa? Matukio haya mnayarekebishaje? Hii aibu mnaifutaje wazee? Wewe naomba ueleze mbele ya kikao ilikuwa kwaje mpaka dada yako ukampa mimba. Naomba ueleze kabla sijapandisha hasira yangu. Naomba ueleze hapa kinagaubaga, watu wote hapa wakuelewe, la sivyo nitakuvuruga vuruga hapa.
Kaka, walinibaka,
Kwamba
walinibaka.
unambaka dada yangu, unadiriki kumfanyia unyama dada yangu, unambaka dada yangu mimi. Nitakufanyia kitu ambacho hutokisahau katika maisha yako. Hujui ni namna gani ninavyompenda dada yangu.
Wewe kaka,
Wakaka. Nini? Sikia nikwambie. Naomba wasikilize na wazee wangu. Sisi hatuna kosa. Kosa letu ni ubakaji. Ila kosa liko kwa wazee wetu, kwa maana sisi hatukuwa tutambuani. Tulikuwa tumjui kabisa, kwa sababu hatujawahi kutembeleana.
Baba, angalia ni matukio haya. Mmeamua kuzalilisha. Mnatuzalilisha sisi. Wazee wangu, samahani kama nitawakosea adabu. Kwa maneno haya naweza kusema kwamba busara zenu ni ndogo sana wazee wangu, mpaka kuja kufikia hii stage. Ni wahusika wakubwa sana nyinyi. Laiti mngekuwa mnatutambulisha yasingetokea haya. Angalieni mpaka dada yangu ameharibiwa maisha yake. Wazee wangu, hamko serious kabisa na sisi kabisa. Sijui mtatuambia nini. Matukio, mke wangu ni mtoto wako baba, dada yangu tena napewa mimba tena vijana wako vile vile. Why? Baba, angalieni matukio haya baba. Mke wangu leo hii inakuja kujulikana kwamba ni mtoto wako pia. Dada yangu Jennifer amepewa mimba tena na vijana wako, tena kwa kubakwa, tena kwa unyama mkubwa. Wazee, nyi wazee, busara zenu ni ndogo sana. Samahani kama nitawakosea heshima, lakini hamfanani kabisa. Umri wenu na matendo yenu ni tofauti sana. Naomba kuanzia leo wazee wangu, kwa picha hii wangekuwa wameshatutambulisha yasingetokea haya.
Mdogo wangu, nikuomba usimame. Yaliyojiri mdogo wangu hakuna aliyekuwa na fahamu. Kwanza nikuombe radhi kwa yote niliyokutendea, niliyokutukana, uniwie radhi. Wewe ni mdogo wangu, lakini hakuna ambaye anayejua aliyekuwa anajua haya. Leo yamejitokeza sasa haya kwa sababu ya matatizo ya kwako ndiyo yameleta haya, na bila kupata matatizo kwako haya hata haya tusingeyafahamu. Kwa hiyo nikuombe sana radhi, unisamehe. Watu tuliumbwa kukosea na kukosewa. Kwa hiyo nikuombe sana, chonde chonde, mdogo wangu. Wana ukoo, niwaombe radhi kwanza, munisamehe kama nitakuwa nimewakwaza, munisamehe sana. Kilichoumbwa na Mungu, Mungu mwenyewe ndo anajua. Mimi ndio mtu niliye na mapungufu. Kwa hiyo niwaombe radhi watoto wangu, wana ukoo wote, niwaombe radhi, munisamehe sana. Ijapokuwa tulifanya makosa kutowatembeza, kutoita mikutano ili ukoo ukae mfahamiane. Kwa hiyo sisi ndio tutaonekana kwamba tuna makosa mpaka sasa hivi. Kwa hiyo tuombe radhi sana kwenu. Kwa hiyo nawaomba radhi sana, Nirudishe ukanda kwa mdogo wangu, labda pengine anayo ya kusema na yeye, ila namuomba nisamehe sana. Mdogo wangu, karibu na wewe uongee kwako.
Ni kweli mkubwa wangu, watu wanafanyaga makosa na mtu anayeomba msamaha, ingawaje wewe ni mkubwa kwangu, kama umekosea mdogo, nawe lazima uombe msamaha. Na ninashukuru kwa kutoa huo msamaha, na mimi msamaha huo naupokea. Ila sasa wanaukoo kwa kikao hiki, jinsi mkubwa wangu alivyosema, tulikuwa tunafanya vikao kwa mwaka mara mbili, kati ya miezi 6 na miezi 6 mingine inayobaki. Maana hivi ni kweli tumekuwa kama wajinga. Watoto wanakutana huko, wanaoana, wanapeana mimba, hata kujua kwamba nini kinachoendelea. Wanatuletea aibu nyumbani, wanatuletea watoto ambao ni wajukuu, tena wajukuu wa watoto. Kwa hiyo kwa kweli na mimi hilo halinipendezea. Kwa hiyo makosa ni yetu.
Baada ya bwana mdogo kuongea, sasa ninaomba wanaukoo wote tuombane radhi. Wote sogeeni hapa.